Jadili malalamiko ya jamii.
Ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunajikita kwenye dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Na leo tunajadili upatikanaji wa huduma za jeshi la polisi kupitia vituo vyake.
Ukishaenda pale huduma hawazitimizi kama jinsi ya maagizo ya kipolisi yanavyosema.
Mlengwa mkubwa wa huduma hizi ni mwananchi, lakini mazingira ya kuipata huduma hiyo yamezua maswali katika maeneo mengi nchini Tanzania.
Nilipofika polisi wakanambia hivi, una mafuta? Pikipiki hazina mafuta wala hazina kitu chochote.
Mimi ni Halima Kasim, niko na mwenzangu Yusuf Mazimu. Baadaye Sara Mkongwa atatusomea ujumbe wako msikilizaji, lakini kwa upande wako unaweza kushiriki nasi kupitia 0785 236938 au kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba.
Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika lisilo la kiserikali la Twaweza nchini Tanzania mwaka 2014, asilimia 47 ya Watanzania wanakimbilia kwenye vituo vya polisi kuripoti yanapotokea matukio ya uhalifu.
Wanakwenda huko wakiamini katika majukumu ya jeshi hilo kuhakikisha kwamba kuna usalama na ulinzi wa raia na mali zao. Lakini kabla ya kuangalia mazingira ya upatikanaji wa huduma za jeshi la polisi, Samson Cornel, yeye ni mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro, anabainisha zaidi majukumu ya polisi kwa mwananchi.
Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao, kusimamia sheria za nchi kwa wale wanaozivunja, kusimamia mashtaka mahakamani na kuhakikisha kwamba watuhumiwa waliofikishwa mahakamani wanachukuliwa hatua za kisheria kulingana au kufuatana na ushahidi uliotolewa. Kwa mfano, watu wanaiba, mtu anapoiba ni kosa kinyume cha sheria, na hii ipo kwenye sheria namba 265.
Baada ya kumsikia mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro nchini Tanzania, Samson Corneli, swali linabaki: je, mazingira ya kupata huduma hizi kwenye vituo vya polisi ni rafiki kwa mwananchi? Mwandishi wetu Faraja Samo akiwa Manyara anakiangalia kituo kimoja katika mkoa huo.
Hapa nipo katika kituo cha polisi cha wilaya Mbulu, lengo kubwa likiwa ni kufahamu hali ya huduma zitolewazo na jeshi la polisi kwa wananchi pindi wafikapo hapa kituoni zikoje. Kama ilivyo ada, kabla ya shughuli zote, askari wa jeshi la polisi huanza kwa gwaride kujiweka sawa. Na hapa nipo na Bwana Lucian Lazaro, mwananchi aliyewahi kupata huduma za kipolisi katika kituo hiki. Bwana Lucian, ni nini kilichokufanya kufika hapa polisi?
Kuna bwana mmoja tuligombana katika maeneo ya starehe. Bwana yule alikuwa mkorofi, tukashikana. Baadaye mimi nikaona wacha niripoti kituoni kwa sababu si vizuri kuchukua sheria mkononi.
Unazungumziaje huduma za polisi baada ya kufika hapa kituoni?
Bwana, nilifika nikajieleza pale, wakanipokea, nikafika counter. Basi kwa utaratibu wao wakasema kuna kitu moja ambayo inaitwa hati ya kwenda matibabu. Kwa ilibidi waniandikie fomu ile na kwenda hospitali. Jamaa aliniambia ngoja tumkamate sasa hivi.
Akakamatwa.
Akakamatwa na ile kesi kaenda mahakamani na yule jamaa baadaye alipigwa faini. Askari walikuwa wanatekeleza wajibu wao kwa kweli.
Baada ya kumsikiliza Bwana Lucian, tayari askari hawa wamemaliza zoezi la gwaride. Najiongea kuingia ndani kuweza kuzungumza na mkuu wa kituo cha polisi kufahamu namna gani huduma zinatolewa pindi mwananchi anapokuwa na tatizo na kufika katika kituo hiki cha polisi.
Naitwa ASP na Angela John Lameki, ni mkuu wa kituo cha polisi Mbulu. Ni kweli kabisa tunapopokea kesi kama hizo, mlalamikaji anapofika hapa lazima kwanza tujihoji, je, ana uwezo wa kuongea mwenyewe? Ataeleza kile kilichotokea. Baada ya kueleza kilichotokea, tunampa hati ambayo anaenda nayo hospitali kwa ajili ya matibabu. Wakati anaendelea na matibabu, inawezekana yule mtuhumiwa wake akapatikana. Anapopatikana sisi tunamkamata, anakuwa ndani.
Kesi zote huduma zinatolewa kama kesi hii ya huyu mwananchi?
Hapana, inategemea na kesi jinsi ambavyo imepokelewa kituoni. Na pia kuna makosa mengine kama ya ubakaji. Hayo kama sisi polisi hatuwezi kuthibitisha hadi taarifa ya daktari ionyeshe kuwa kweli kosa hilo limetendeka.
Taarifa hii ya Faraja Samo imemleta Luciani Lazaro, mwananchi alienda kuripoti kituo cha polisi tukio la majeraha aliyoyapata kutokana na ugomvi wake na mwenzake.
na kupewa hati ya matibabu kwa maana kwamba PF3 na hati ya kukamatwa kwa mtuhumiwa aliyemjeruhi.
Kingine ni mkuu wa kituo amebainisha kwamba huduma kwenye vituo vya polisi zinatofautiana kulingana na kesi ama taarifa iliyowasilishwa na mwananchi, ila utasikilizwa, utaelekezwa cha kufanya na wao watachukua hatua kukamilisha huduma kwako.
Lakini si wakati wote huduma za kipolisi zinapatikana kirahisi kwenye vituo vya polisi. Baadhi ya vituo viko mbali na wananchi, na wakati mwingine kuna tuhuma kuwa bila kutoa pesa hupati huduma, kama anavyobainisha mwandishi wetu Christian Edward kupitia taarifa hii kutoka Tabora nchini Tanzania.
Kule kwenye nani unaona tule tumiti miti mzunguko sasa. Yani paliliwa yani mahindi yote yaliliwa yote.
Shambani kwa mwanamke huyu Rosa Malkiolo, hapa ndipo kisa hiki kilipoanzia.
Kilichonikuta mimi nililishiwa bustani wangu. Ikabidi nifate utaratibu wa kwenda kwa mwenyekiti wa kijiji.
Kwa nini tangu mwanzo hukufikiria kwenda polisi kwanza?
Sikufikiria kwa sababu yule alikuwa ni jirani yangu, nilifata undugu. Akasema sasa wewe tufanyeje bwana, mpe basi laki, samefata undugu. Akasema mimi simupi, aende anakotaka. Na mimi nikaona kweli niende ninakotaka.
Nini kilitokea?
Nilipofika polisi wakanambia hivi, una mafuta? Pikipiki hazina mafuta wala hazina kitu chochote. Inabidi wewe utoe 21,000 ya kununulia mafuta. Ikabidi niwape 20,000, wakabaki wananidai 1,000.
Walivyokuambia wanahitaji hela ya mafuta, wewe ulihisi nini?
Mimi niliona ni kitendo sahihi kwa sababu mimi si ndio nina shida, na wanasema hawawezi kuja bila mafuta, na mafuta pale kituoni hakuna.
Kisa hiki kinanibeba mpaka katika uongozi wa serikali ya kijiji.
Hongera, umependeza Jumapili leo.
Kila siku napendeza.
Aisha Nyangasa ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mabundulu, kata ya Usisya, wilayani Urambo, kilomita zaidi ya 25 kutoka kituo cha polisi Urambo. Wao wanatumia mbinu gani kupata huduma za polisi?
Huwa tunatumia migambo kuwapeleka watuhumiwa katika kituo cha polisi Usoke.
Mnakuwa mna gari ya kijiji au mna pikipiki ya kijiji?
Hapana, tunakuwa tunakodisha pikipiki.
Kwa gharama za kijiji, kwa gharama za mgambo.
Kama kutakuwa kuna fungu hapa kijijini huwa tunawalipa, lakini kama inatokea hatuna fungu la kuwalipa, yule mtu ambaye ameleta ile kesi yake ndio anapata gharama hizo za kumlipa huyo mgambo.
Na mgambo kwa kawaida analipwa shilingi ngapi?
Mgambo huwa analipa shilingi 5,000. Kama ni usiku gharama huwa inapanda kidogo.
Mna mkakati wote kama kijiji kujenga kituo cha polisi hapa ili kusogeza huduma ya polisi karibu?
Mpaka kufikia sasa hatuna mpango huo wa kujenga kituo cha polisi.
Maelezo haya yananipa chachu ya kumwona kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, Hamisi Selemani Isa, kujua uhalali wa malipo ya namna hii kupata huduma za polisi.
Huduma za kipolisi huwa hazina gharama. Hili jeshi la polisi ni jeshi la wananchi. Endapo kama askari polisi yeye mwenyewe ataamua kwa matakwa yake kumwomba mwananchi fedha kwa ajili ya msaidie huduma fulani, hapo atakuwa amefanya kazi kinyume na maadili ya jeshi la polisi, na inatakiwa askari kama huyo achukuliwe hatua za kinidhamu, na ikiwezekana hata anaweza utumishi wake ukakoma kwa ajili ya tabia ya kumtaka mwananchi pesa.
Kama mwananchi anakutana na hiki kisa na anaombwa nauli, afikishe wapi malalamiko yake?
Fikisha kwa uongozi wa polisi. Kama uko ngazi ya wilaya, onana na mkuu wa polisi wa wilaya, na mkuu wa polisi wa wilaya kama inashindikana, utaenda kwa mkuu wa polisi wa mkoa ambaye ni kamanda wa polisi wa mkoa.
Haya ndio yanaendelea katika maeneo mengi mkoani Tabora ambayo yako mbali na vituo vya polisi.
Ni taarifa ya Christian kutoka Tabora.
Baadhi ya wananchi wanaliona hilo la umbali wa vituo vya polisi, uchache wa askari, vitendea kazi, rushwa na kuchelewa kushughulikiwa taarifa za wananchi vimetajwa kuwa ni vikwazo vikuu kwenye kupata huduma kwenye vituo vya polisi.
Vikwazo hivi vimekuwa mwiba kwa baadhi ya wananchi kiasi cha kuwakatisha tamaa baadhi yao na kuamua kuachana na kesi wanazozifikisha kwenye vituo mbalimbali vya polisi nchini ili kupata msaada kwa huduma. Idi Juma kutoka Mwanza anaeleza zaidi.
Watu wengi hujitokeza kutoa taarifa katika vituo vya polisi kama hatua ya mwanzo ya kutafuta haki katika kesi wanazozifungua. Lakini kutokana na sababu mbalimbali katika utoaji wa huduma, baadhi ya watu hukata tamaa na kuziacha kesi zao. Franklin Kamalamu ni mkazi wa hapa jijini Mwanza, ni mmoja wa waliokumbwa na mkasa huo baada ya kutoa taarifa ya kuibiwa simu yake miaka miwili iliyopita.
Kwanza aliniambia kesho yake saa 4 niende nikajue nini kimeendelea, na maana umefuatilia nini. Nikaenda kesho yake saa 4 nikaambiwa bado. Basi nikaa baada ya wiki nikafuatilia tena, wakaniambia bado. Nikaenda baada ya mwezi, wakaniambia yule mtu ambaye anafuatilia ile swala hayupo, kasafiri. Mwezi wa pili, ile ile mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Sasa baadaye nimekuja kufuatilia yule ambaye alikuwa anashughulikia ile swala, nikaambiwa amehama tena, hayupo Mwanza, yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaelekezwa kwa mtu mwingine, lakini majibu ni yale yale. Na inaonekana kama ni kwamba ukifika ndo mtu anakumbuka kama kuna kitu kama hicho, kwa sababu hata unapofuatilia kwenda kupata ile karatasi ambayo uliandikisha pale inatafutwa sana kwenye mafaili. Kitendo hichi kikinifanya tu nikafikia wakati nikaona naona hata gharama ambazo naziingia kwa ajili ya kufuatilia hiyo simu ni bora ningenunua simu nyingine tu, nikaachana na hicho kitu, nikahesabu nimeshapoteza. Kwa hiyo ilinikatisha tamaa tu, nikaamua kuachana nayo. Kwa hivyo
Imenibidi pia kuwauliza baadhi ya wakazi wa hapa jijini Mwanza ni sababu zipi hasa ambazo zinawafanya kukata tamaa ya kufuatilia kesi zao.
Mimi Leonard wa Maganda almaarufu Maneno. Kishaenda pale huduma hawazitimizi kama jinsi ya maagizo ya kipolisi yanavyosema. Mimi nao ushahidi hapa. Kwa mfano, yule aliyeibiwa akaenda kuripoti pale, yule bwana anamfuatilia, wanamwambia tu mtu yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani, lakini hawatoi askari kwamba yule mtu akakamatwe.
Bwana, mimi naitwa Maria Mungu Mikaeli. Hawako moja kwa moja, lakini kuna mazingira yanaonyesha rushwa, kwamba unafuatilia, unaambiwa bwana njoo baadaye, mtu yuko bize, labda mwenye kesi yako hayupo, unapewa labda namba ya mwenye kesi ambaye anafuatilia kesi yako, lakini ushirikiano unakuwa haupo. Sasa inafika hatua watu wanakata tamaa kwa kweli.
Mimi naitwa Amani Andrew. Jamii ya watu wengi wa Kitanzania ni kwamba hatujatambua sana sheria zetu. Kwa hivyo mtu anaweza kawa anaona kwamba anakwenda polisi, anarudi, anakwenda polisi, anarudi, mwisho wa siku haoni nini kinachokuwa kinaendelea. Kwa atakapokuja kuona kwamba afadhali basi niachane na hii kesi ili mimi niendelee na shughuli zangu za kawaida tu.
Bwana Kamalamo yeye anabaki na maswali, pengine nguvu zaidi zinatumika katika kufuatilia baadhi ya taarifa.
Na sijajua labda wanatumia hii kwa ajili ya kutaka kukamata wahalifu wengine ambao wanakuwa wamefanya matukio au labda vitu vilivyoibwa kwenye matukio, kuweza kujua nani nakitumia kiweza kuwasaidia katika shughuli za upelelezi. Lakini kama ni swala la mtu kapoteza simu tu alafu unaenda mwenyewe mzima kwenda kutoa taarifa ukarudishiwa, inawezekana lisichukuliwe katika umuhimu au umakini kiasi hicho, kama wanajua atanunua hata nyingine.
Nimezungumza pia na wakili kutoka hapa jijini Mwanza, Joseph Kinango, akibainisha haki ambazo wananchi wanazikosa pale tu wanapokata tamaa na kuziacha kesi zao.
Lazima tufahamu kwamba serikali ina mkataba na wananchi ambao ni mkataba wa wananchi kuipa mamlaka serikali ili kwamba serikali iwalinde wao na mali zao. Kwanza atakuwa amekosa haki ya usawa wa binadamu na pia atakuwa amekosa haki ya usawa mbele ya sheria, kwa sababu sheria inataka kwamba wananchi wote wanapokwenda kwenye ofisi za umma wahudumiwe katika kiwango ambacho ni cha kuridhisha na wahudumiwe bila kubaguliwa na bila kunyanyaswa au kuangaliwa kwamba watu wao wana msingi gani, wana hali gani na mambo kama hayo. Na serikali inakuwa imekiuka ule mkataba wake ambao imeweka hiyo serikali yenyewe pamoja na wananchi wake.
Kutoka Mwanza, naitwa Idi Juma, Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kusikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hoja kuu leo ni huduma katika vituo vya polisi nchini Tanzania. Je, mazingira ya kupata huduma hizi kwenye vituo vya polisi ni rafiki kwa mwananchi? Katika mitandao yetu ya kijamii tumekuwekea hoja hii na tayari Sara Mkongwa anatusomea ujumbe wako.
Ujumbe wako kupitia Facebook, Jacob Frank wa Ukerewe, mazingira sio rafiki hata kidogo, kwa lugha si nzuri kwa maofisa wa polisi, lakini pia vitisho. Juma Majuto, mkazi wa Nzega, mazingira yako rafiki, pia raia waondolee hofu kwa kuwatia hatiani pindi wanapoarifu taarifa za kusaidia katika matukio ya kiharifu kituoni. Pius Dankala wa Dodoma, jeshi la polisi hawana urafiki wala huruma na raia, wanapenda kuendeleza njaa na kuomba rushwa ili watoe huduma. Ujumbe kupitia 0785236938. Philibert Jonathan wa Mreba, mazingira ni rafiki, ila wananchi ndo wanapaswa kuachana na dhana ya kuviona vituo hivi kama mazingira ya hatari kwao. Huduma ziko wazi kwa wanaohitaji na wanatoa haki kwa mujibu wa sheria. Asante kwa kunikaribisha studio.
Ni Sara Mkongwa.
Tumesikiliza maoni ya wasikilizaji kupitia mitandao ya kijamii na ujumbe wako mfupi, lakini awali katika makala hii tumesikiliza pia taarifa kuhusu huduma zinazotolewa na vituo vya polisi, vikwazo kwenye kuzipata huduma hizo, namna inavyowakatisha tamaa baadhi ya wananchi, na kubwa zaidi ni kuwa huduma za jeshi la polisi zinapaswa kutolewa bure, hupaswi kulipa hata sumni.
Sasa kabla ya kumsikia mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Ernest Mangu kuhusu mpango wa jeshi hilo katika kuboresha huduma kwa wananchi, kuna hoja kadhaa zinazohitaji ufafanuzi wa kisheria, lakini moja kubwa ni hili: mwananchi anapokosa haki yake ya kupata huduma za kipolisi kwenye vituo vya polisi kwa sababu zozote zile, sheria inamtaka afanye nini? Achukue hatua gani kudai haki yake? Huyu hapa Emmanuel Muga, yeye ni wakili kutoka Mahakama Kuu nchini Tanzania, amezungumza na mwenzetu Humphrey Mgonja.
Ya huduma polisi, huwa polisi wanahusika na masuala ya kijinai. Kwa hiyo hapo ukisema kwamba huduma polisi, manake iwapo kuna masuala ya kijinai na polisi wanawajibika kufanya kazi yao kisheria. Kuna sheria inaitwa Criminal Procedure Act. Criminal Procedure Act manake ni sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Sasa kifungu cha 10 cha sheria hiyo kinasema kwamba mtu akishatoa taarifa iwe ya maandishi au mdomo, polisi wana wajibu wa kupokea ile taarifa na kuifanyia kazi na kuhakikisha kwamba wamepeleleza na kuchukua hatua.
Na unapokuta sasa hujaridhishwa na upelelezi wa polisi au na kazi wanaoifanya polisi, kimbilio la mwananchi inapaswa kuwa wapi?
Ukiacha kwa mfano kulalamika kwenye mamlaka za juu za kipolisi, lakini pia sheria imetoa nafasi. Kwa mfano kifungu cha 99 cha hiyo Criminal Procedure Act kinasema kwamba mtu mwenyewe, yeye mwenyewe au kwa kumtumia wakili wake anaweza kaenda mahakamani moja kwa moja bila kupitia polisi, akajiendeshea kesi yake. Inaitwa public private prosecution. Lakini baada ya kuiomba mahakama imruhusu kufanya hivyo. Kama polisi kweli wamekataa kabisa kumsaidia kufuatilia swala lake. Lakini pia umezungumzia haki ambayo mtu anayo polisi. Ya kwa mfano ukikamatwa kuna ule muda wa kushikiliwa pale polisi. Wakati anakuhoji ni masaa 4, anaweza kaongeza na masaa 8, lakini sheria inasema kwamba baada ya masaa 8 hawezi akajiongezea tu polisi kwa kukushikilia na kuendelea kukuhoji. Kama anataka kuendelea kukuhoji anaweza kaenda mahakamani kuomba mahakama imuongezee muda aendelee kukuhoji. Lakini kifungu cha 51 kifungu kidogo cha pili kinasema kwamba huyu polisi asipofuata taratibu akajiongezea muda akakaa na wewe polisi, umekamatwa, umekaa, umekawizwa polisi bila kupelekwa mahakamani, we mwenyewe unaweza ukaenda mahakamani baadaye na kumdai fidia huyu polisi aliyevunja sheria kwa kuendelea kukushikilia kinyume na sheria inavyosema.
Baada ya kupata ufafanuzi huo wa kisheria, Haba na Haba inazungumza na msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania, kamishna msaidizi Advera John Bulimba. Kati ya mambo yaliyoibuka katika kipindi ni vikwazo katika kupata huduma za polisi kwenye vituo vya polisi, umbali wa vituo, uchache wa askari, vitendea kazi, rushwa na kushughulikia taarifa za wananchi. Jeshi la polisi mnashughulikia vikwazo hivi kwa namna gani?
Jeshi la Polisi Tanzania tunajua kabisa kwamba kuna maeneo hayana vituo, ndio maana tumeweka kwamba hata yale maeneo ambayo hayajawa na vituo vya kudumu vya polisi tunaweka vituo vya muda vya kuhamishika. Kwa hiyo katika maeneo mengi ya Tanzania tutaweza kuwafikia kuhakikisha kwamba hawapati shida yoyote ya uhalifu kwa hofu.
Kwa namna moja ama nyingine, katika maeneo ambapo vituo vya polisi labda vipo mbali, kazi ya polisi jamii ni nini?
Kwamba kuna serikali za mtaa, kuna viongozi wale wa vitongoji, kuna wale viongozi wa shehia kwa upande wa Zanzibar, kuna watendaji. Kwa hiyo kero zote kwa kushirikiana na askari wetu, kuna askari wanaenda kule wakata, wale wanaozungukia kata kuhakikisha kwamba wanajua kero za kiuhalifu, na mkuu wa polisi wa mkoa anakuwa anazijua, anaenda kule kuzitatua.
Kwenye makala hii tumemsikia mama kutoka Tabora akilalamika alikwenda kufuata huduma ya kipolisi, lakini akaambiwa atoe mafuta kwa ajili ya kuweka kwenye usafiri. Hii ni sawa?
Sasa hiyo siwezi kuizungumzia sana kwa sababu sijui ilikuwa katika mazingira yapi, lakini huduma ya polisi ni bure na si kwamba aje kutoa mafuta. Niseme tu kwamba mwananchi anapofika kwenye kituo cha polisi, yeye kazi yake ni kutoa taarifa na polisi watafuatilizia ile taarifa kuhakikisha kwamba wanatatua ile kero.
na si jambo lingine.
Katika sehemu ambazo tunaona wananchi wamelalamikia labda uchache wa askari, kuna mikakati yoyote ambayo inafanyika hapa?
Ni kweli kabisa mikakati yetu ni mikubwa. Kadiri fursa inaporuhusu ya kuajiri askari tunaenda tunawaongeza. Kwa hiyo jamii itaendelea kuwa salama. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania kwamba kwa pamoja tushirikiane kuiweka nchi yetu iwe salama. Mwenye taarifa yoyote ya uhalifu anaweza akatupigia simu muda wowote mahali popote alipo kwa kutumia namba 111 au 112. Hizi simu zinapokelewa muda wote usiku, ni masaa 24, ziko wazi mahali popote ambapo mtu yupo, mwananchi apige simu kutoa taarifa za uhalifu.
Ni msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania, kamishna msaidizi Advera John Bulimba, na akitoa majibu ya baadhi ya mambo yaliyoibuka katika makala hii. Na sasa tumsikie mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Ernest Mangu.
Tarehe 25 mwezi wa 6 tulizindua mpango wa kuboresha huduma za jeshi la polisi kwa jamii. Mpango mzima lengo lake ni kuboresha huduma kwa jamii, huduma ya polisi kwa jamii. Na vitu ambavyo tunavizingatia sana ni namna gani tunashirikisha jamii katika swala zima la kuimarisha usalama, lakini vile vile swala la kuboresha sisi utendaji wetu sisi polisi, yani kuwahi kwenye matukio, kukamilisha upelelezi wa kesi haraka, na vile vile kutoa huduma iliyo bora katika vituo vyetu vya polisi.
Matokeo gani ambayo mnayategemea kwa mpango huu?
Matokeo ya mwisho kabisa ni kushuka kwa uhalifu, kwa sababu kwenye mpango huu tunachokifanya, kwanza tunahakikisha kwamba tunakuwa na idadi ya polisi wanaohitajika kwenye ile eneo ambalo ndio la mradi, lakini vile vile tunahakikisha tunakuwa na idadi ya magari yanayotosheleza kuwahi kwenye matukio, na jingine tunahakikisha kwamba tunakuwa na vituo vya polisi vya kutosha kwa eneo lile la mradi, ili huduma ya polisi isiwe mbali na wananchi. Na tuna uhakika tukiwa na mtawanyiko mzuri wa vituo vya polisi, mtawanyiko mzuri wa magari ya polisi, mtawanyiko mzuri wa polisi wenyewe, itasaidia sana kupunguza uhalifu katika maeneo hayo.
Haya ni matokeo chanya. Sasa mkuu, kwa mwananchi wa kawaida, utaratibu wa mwananchi kutoa malalamiko kwa jeshi la polisi, utaratibu ukoje? Kwa sababu tunaamini kuna ambao labda wako vijijini hawafahamu utaratibu ukoje. Mwananchi anataka kutoa malalamiko yake kwa jeshi la polisi, atumie taratibu gani?
Kwanza kuna hizo simu za 111 na 112 wanaweza wakazitumia kwa kutoa malalamiko yao au taarifa zao, lakini pia tumetawanya sana simu za wakuu wa polisi wa mikoa, wakuu wa polisi wa wilaya, na vile vile hata baadhi ya maofisa wakuu walioko makao makuu ya jeshi la polisi akatoa hizo taarifa. Lakini pia kwenye hii programu ya malalamiko tutatengeneza utaratibu na ambao sasa mwananchi popote alipo anaweza aka-access taarifa za polisi au anaweza akatoa taarifa kwa polisi bila yeye kusafiri kwenda mbali.
Endapo mwananchi akatoa malalamiko na akaona hayakushughulikiwa, hatua gani achukue?
Ni inategemea kama ametoa, kwa mfano ametoa kwa mkuu wa polisi wa wilaya hayakushughulikiwa, anaweza kutupigia sisi viongozi wa huyo mkuu wa polisi au RPC, ili tujue sisi tufuatilie ni kwa nini sasa alipelekewa malalamiko alafu hajachukulia hatua. Kwa hiyo wasikate tamaa, tupo tu, najua na naamini kabisa hakuna malalamiko ya mwananchi ambayo hata hayatakayashughulikiwe na polisi.
Ni IGP Ernest Mangu, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania.
Kumbuka msikilizaji, hoja kuu ya leo ilikuwa ni huduma katika vituo vya polisi nchini Tanzania. Je, mazingira ya kupata huduma hizi kwenye vituo vya polisi ni rafiki kwa wananchi?
Msikilizaji, tumehitimisha makala ya leo, na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Naitwa Yusuf Mazimu, nilikuwa na Halima Kasim. Asante kwa kuwa nasi na kwa heri kwa sasa.